صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا ولي نعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتم به نعمتك لنا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمنه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عد ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم سبعة ثم أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. إلى آيات المقروءة. رسلا مفهوم mitumi pada takdiri hapa arsala rusulan mafahamu mansubu biish mafahamu tufahamiana sababu wenye lugha ina lazima kuna tun, kuna tan, kuna tin, lazima sasa tun, kuna tun, kuna tan, kuna tin, nafahamu mafahamu na zote hizi zina maana. Muhammadun ina maana, Muhammadan ina maana, Muhammadin ina maana. Mafahamu kwa nini hapa amesema kwa dhumma, kwa nini hapa amesema kwa fataha, kwa nini hapa amesema kwa kasiriki? Kila chote kitakuwa kina maana yake. Mafahamu jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Huyo huyo Muhammad amekuja mara tatu. Jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Hii ni grama kwa lugha ya Kiarabu. Mafahamu wazi. Ila kizungu una grama moja, sio? Sisi Waarabu tuna grama mbili, nahau na sarfa. Mafahamu sisi tuna nahau na sarfa, grama zetu ni mbili. Kizungu hawana grama mbili, moja tu. Sisi tuna huku na huku, tuna grama mbili. Lugha ya Kiarabu ni panafu zaidi kuliko lugha yoyote. Ya Kiingereza imepungua. Ukitizama lugha ya Kiingereza imepungua. Mafahamu wazi, zile nzuri. Utaiona lugha ya Kiarabu imekamilika zote. Dhamairi karibu ngapi? 28 karibu dhamairi. Mafahamu zio labda mafahamu tukiangalia. Lakini kizungu pati hakuna, ziko chini. Makibara ni 11 8 9 tu basi. Mafahamu Kwa hivyo ni rusulan, hapa tutafanya takdiri. Sana arsala rusulan. Mafahamu maana utaulizwa mbona mansubu? Fahamu Kiarabu sina kuna fataha, kuna kasiri, kuna dhuma, lazima zina maana zake zile. Mafahamu wadhiheni. Lazima tuambie hapa ni hivi kama tumezungumza. Hapa pana takdiri. Manake arsala rusulan. Mafahamu akatumiliza mitumi. Mafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena mitumi hayo ni vipi? Mubashirina. Mafahamu wenye kubashiria. Mafahamu wenye kubashiria. Kubashiria ni kumpa mtu jambo la furaha. Mafahamu Uweze kuwapa jambo la furaha, fahamu, kwa wale ambao kwamba wenye kuyakubali ile bashiri yao, kuikubali na ule mwituko wao, mubashirina, kuwapa bishara ya mwenye kutii kupata jannat naim, pepo ilo na starehe. Wa mundhirina, wenye kuwahofisha, ndio sasa lugha hiyo kuhofisha huku pia. Wa mundhirina, na wenye kuhofisha, kuwahofisha wale ambao kwamba wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini? Moto wa Jahannam, ndo kazi yao. Mafahamu, wabashiriana, jamaa, mkifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa pepo, lakini mkifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa moto. Ndo kazi ya mubashirina, wenye kubashiria watu, wenye kuwapa furaha watu ya nini? Ya mambo mazuri, wakimtii Mwenyezi Mungu na kwenda katika ile mwenendo waliokuja nao wao mitume. Wamundhirina, kazi yao ni kuwahofisha watu, mafahamu, wale ambao kwamba watakao kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuipata nini? Moto wa Jahannam. Mafahamu, ndo kazi yao, tabishiri wa tandhiri. Hilo ni nini? Kwa sababu yani lialla yakuna, ni kutokuwa, mafahamu, lialla yakuna, kutokuwa linnasi, au kutopatikana pia kwa lugha, mafahamu, lialla yakuna ni kutokuwa au kutopatikanwa, mafahamu, linnasi, kwa wale watu, kupatikana nini? Alallahi, kwa Mwenyezi Mungu, huja, kumtolea Mwenyezi Mungu huja. Mfahamu, tutakuja kueleza mafahamu, kumtolea Mwenyezi Mungu hoja, kuwatumia ile mitume litabishiri walindhari, ni kuwakosesha watu hoja. Hoja wapi? Kumhoji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, kwa njia ambayo kwamba sio mzuri, mafahamu, wadhani, mfahamu. Kuna kuna nasali Allah huja, lillahi huja, kuna lillahi huja na ala Allahi huja. Tayeb, mfahamu, ile lillahi huja ni kwa njia uzuri, mafahamu, wadhihan. اللهم اجعل القرآن العظيم شاهدا لنا لا شاهدا علينا. Shahidan lana la shahidan alaina. Ile shahidan lana mwenye kutushuhudia kwa uzuri, la shahidan alaina isiyo ni kutuhudhuria sisi kwa ubaya, imetaadi kwa ala, mafahamana, na hujjatan lak na hujjatan alaika, mafahamu. Hujjatan lak ni kwa njia ya uzuri, mafahamu, na hujjatan alaik ni kwa njia ya ubaya. Nafikiri tumefahamiana vizuri kwa watu wale fahamu. Li alla yakuna linnasi, isipate kuwa linnasi, kwa watu, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujja, kupatikana hoja kumhoji Mungu, mafahamu, baada rusuli, baada haya kuwatumiza hawa mitume, mafahamu. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu, mafahamu, wadhihin. Wa kana Allahu, samahani jamaa, wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu. Hapa uwe manake ni mwenye kuwa kila siku, sijui tafsiri. Lakini ukisema wa kana Allahu, alikuwa Mungu, sasa hakuwa, haujaweza kuelewa bwana. Wa kana Allahu, na alikuwa Mwenyezi Mungu azizan, ni maana sasa hakuwa, astaghfirullah, mafahamu. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu, mafahamu. Ala Kiswahili cha ndani huko, Kiswahili cha Kiamu huko na Zanzibar. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azizan, ni mtukufu, azizan tena ni mshindi, mafahamu, wadhihin. Kwa jambo lolote alitakalo yeye ni mwenye kushinda tu, mafahamu, na mwenye kufaulu tu, fawzan adhima tu, mafahamu. Wa kana Allahu azizan idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakiman, ni mwenye hikma, mwenye kuwapekesha mambo yake kwa hikma, kwa utaratibu, kwa nidhamu, kwa mipangilio yenye kukubalika na kufahamika. Hapa tuko nafikiri tafsiri imeingia, rusulan mubashirina, wenye kuwabishiria watu pepo, mundhirina, wenye kuwahofisha watu moto, lialla yakuna, isiwe linnasi, kwa watu, alallahi, kwa Mwenyezi Mungu, Hoja, kumpa hoja ya kwamba kwa nini ukawatumiliza mitume baada rusuli. Mafahamu wamefanya hilo. Wakana Allahu, na uwe Mwenyezi Mungu siku zote azizan, ni mshindi. Mafahamu hii azizi ufasirika fasiri mingine nyingi sana. Azizun qalilun, azizun fama ghalibun, mafahamu azizun, mafahamu mtukufu pia, mfahamu hakima, mwenye kuhikimisha. Hapa tunaendelea na tafsiri yetu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kuthubutisha kwamba Mtume Muhammad, kuwathubutishia wale Mayahudi mfano kwamba tumempa uhai wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu wao walikimpinga mtume kama tumezoeleza. Mfahamu kama ni kweli wewe tuteremshie kitabu tukione, mfahamu watufajira al-anhara, mito tutolee na mito, kama ni kweli bahari mzuri, mito ipite kwa kama ni mtume kweli, tukione kile kitabu hiki uteremka. Mafahamu lakini Mungu anathibitisha kama tuliwapa wahi wale waliopita mtume ambao kwamba nyinyi mwakubali, kina Nuhu na kina Ibrahim na wengine wamezotaja, kina Ismaili, kina Ishaka, kina Yakubu, ila ghairi dhalika, mwakubali, basi na huyu naye ni vile vile tulimteremshia tukampa wahyi. Mafahamu na tukaeleza jana kwa nini atangulize. Mafahamu inna ahaina ilaika, mafahamu kwa nini asiende hii inna ahaina ila nuhi, wana sababu ndio alitangulia, yeye ndio wa mwisho. Subhanallah, mafahamu yeye ndio wa mwisho, lakini ametangulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya takdiri ya udhmi wake na utukufu wake Mtume Muhammad. Wa in kana jaa akhira, lakini huwa mutaqaddimun fi rutba ala al-anbiya'i war-rusuli kulluhum. Yeye ndo ametangulia kuwatangulia mitume yote, pamoja amekuja mwisho, lakini yeye ndiyo ametangulia mitume yote rutbatan wa darajatan, rutba daraja na udhma, faqa nabiyina fi khalq, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Mafahamu aliwashinda Mtume Muhammad. Sio maana kuwa umechelewa kuja basi ndio sio mtukufu wewe. Mafahamu kutangulia sio kufika, msali Mtume Muhammad. Mafahamu kutangulia sio kufika. Mafahamu kwa hiyo tukaambiwa ili kuwarudisha wale radan, mafahamu kuwarudisha hao Mayahudi. Kwa hivyo naye mafahamu, lakini lengo letu ni nini sasa? Hiyo wahi, kuwapa wahi, lengo ni nini? Mafahamu tutaka lengo hapo. Mafahamu lengo ni nini? Basi tu wakae, basi tumeterea wahi tu, makae tu. La, kuna lengo la kufanyia kazi una wahi. Mafahamu ndio rusulan, ni lengo lao ni hao mitume tumezotumiliza mubashirina wa mundhirina. Mafahamu wadhihin. Mungu akawapa jukumu lilo kubwa la kuongoza. Mafahamu jukumu la kuongoza. Baada ya kuongoka wao, Mwenyezi Mungu hapa na jukumu la kuongoza watu. Mafahamu binadamu. Mafahamu wadhihin, lazima apate kiongozi wa kumuongoza. Mafahamu huwezi peke yako kuongoka, ni lazima upate vitu viwili, mwongozi na kile chenye kuongoza, kitabu na mwongozi. Man laysa lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan. Mafahamu asipokuwa na mwongozi basi mwongozi wake ni shetani. Lazima upate mwongozi. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa binadamu akili? Mafahamu na akili ndio kitu ambacho kwamba chenye kutambua, kama tulizungumza juzi, wal aqlu wi'a'u, na akili ndio chombo mafahamu cha kubaini, cha kutoa dalili, cha kuweza kutoa maono. Tuweza kwamba kwa nini asiwache akili ikafanya kazi wenyewe? Mafahamu kwamba akili ndio kiongozi na ndio takrimu ya binadamu aliyopewa ni kwa sababu ya akili. Lau si akili ungalifanya chochote. Mafahamu lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akaiwata akili isifanye kazi na iweza kanafanya kazi? Ni kwa sababu akili kwanza, akili za wenyewe zote haziko sawa, hazilingani akili za binadamu. Akili yangu sio akili yako wewe, akili ya huyu sio akili ya yule, akili ya huyu sio akili yako. Kila mmoja ana akili yake. Mafahamu Na mapenzi yake kwenye akili. Mimi napenda sambusa, wewe napenda tambi. Sasa hizo akili hizo, mafahamu eh? Mafahamu eh? Hivyo ule apenda kuwa mke mmoja tu, ule apenda kuwa wake wingi. Sasa ni akili hizo. Tumefahamiana, kila mmoja ni akili ziko mbali mbali hizi, hazikulingana kwanza, mafahamu eh? Kwa hivyo wangalikuwa vurugana vurugana, mafahamu eh? Na huyu utoa hili, huyu utoa hili, sababu haziko sawa zile akili. La pili, akili haina mwisho, ni kasira, mafahamu eh? Si mpaka mwisho imefika, haifiki akili, ina taksir, ina mkomo wa kukoma akili, mafahamu eh? Kwa haya mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfahamu hakuiachia akili ifanye kazi. Pamoja akili ni uongozi lakini uongozi huu hauko sawa. Ndo hivi sasa kwamba watu hawako katika kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi, ndo kila mmoja ana akili yake ya kutunga katiba. Dola hii hailingani na katiba ya dola hii. Ni nini ile? Ni akili. Sijui tumenifana vizuri eh? Sio wamepata masomo ha? Ameshuka Jibril kawasomesha, ni akili, wakakaa tufanye hivi, waona tufanye hivi, tufanye hivi. Ulikana mimi nataka hivi, niwe hivi, kwenye ulikwambia mimi katiba yangu nataka hivi hivi. Ni akili ile imefanya kazi. Mfahamu, tumefahamiana vizuri. Sasa haikuweza kulingana zile akili, mafahamu eh? Rusulan, tumefahamana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma mitume, mafahamu, ili watuongoze, tuongozane sisi kwa sisi kwa ile akili, na wakapa mwelekeo nani nini, kitabun, mafahamu, au maelezo, mafahamu, ili tuende na hidaya pamoja na kitabu, kawanun, kanuni, kawanin, sharia, mafahamu, zile kanuni akatupa. Huwezi kwenda wanakuishi bila ya kanuni, bila ya sharia. Leo mwanadamu unawekwa hivi faudha, basi utakwenda vurugu vurugu, lazima upate kitu kikuongoze. Tumefahamiana vizuri? Huwezi kwenda mwenyewe. Ndio maana ukamwona Mwenyezi Mungu ametupangia mipango tutakwenda, kutuatia sisi akili yetu tufanye toto lolote, tukaenda tutavuruga vuruga habibi kwa akili zetu tulionazo. Kwa hivyo ndio yeye akatoa mwongozo kuwaita wale waongozi kutuongoza sisi katika njia ambayo kwamba ilo sawa. Tayib, rusula mubashirin, tumefahamiana vizuri. Rusula mubashirina wa mundhirina, mafahama wadhihin, kutukhofisha sisi, kutupa mema sisi, kwa sababu umekuja hapa na kuona kwamba hapa sipo petu pa dawama, mafahamu. Kama niko kwetu dawama, basi tuangaliwachia ovyo ovyo, lakini sipo petu hapa kwetu ni hoko twendapo, mafahamu, na hoko hakutuatia ovyo ovyo, twende tu, ndo akatuwekea hivi vitu. Mwenye kufaulu katika hivi vitu ndo atapata kule zawadi. Lakini sikuacha hivi hivi, nimewaongoza lialla yakuna ala Allahi huja, nimeletea mitumi, mafahamu, sio mkanihoji, sio mkasema, mafahamu wadhihene. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni watu wenye kuadhibisha mpaka tuwatumie mitumi, mafahamu eh? Hatukuwa tuwatese tu watu, la, mpaka tuweke uongozi. Hapo shauri yao sasa, baada ya kuwapeka viongozi, ikiwa wao wenyewe sasa, mafahamu eh? Wataka atafuata, hataki basi afuate, lakini mpaka tuwatie hoja, mafahamu eh? Maana yake ni hivyo. Leo asema katika Qur'ani aya nyingine, walau anna ahlaknahum biadhabin, lau tuangaliwaangamiza umma hono biadhabin, laqalu, wangalisema rabbana laula arsalta ilaina rasula. Mfahamu, kwa nini situminize mitumi? Fanattabia ayatika, hoja hiyo, umeona, tukafuata aya zako, min qabli an nadhilla wa nakhza, mafahamu, kabla hatu nafahamu, kabla hatu ya nini, hatuyapotea, mafahamu, na kukhozika, mafhumu. Na hii kuiweka Mwenyezi Mungu hii ni alla yakuna ala nasi hujja ni nini? Mfahamu, ni ghaira za Mungu. Mungu ana ghaira naye, ni ghaira zake Mungu hizi. Mungu ana ghaira naye. Kumshinda mwanamke akiwa na ghaira, Mungu naye ana ghaira. Mafahamu, aghyarukum Allah, mwenye ghaira zaidi kwenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atambia Mtume Muhammad asema la ahadun aghyaru min Allah, Hakuna yoyote mwenye ghera sana kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Wadhihin. Min ajli dhalika, basi kwa zile wivu wake, ni wivu ndio ghera, wivu wake Mungu ana wivu naye. Mafahamu, kama tuambia Mtume kwamba la ahadun aghyaru min Allah. Hakuna mwenye ghera wivu zaidi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ajli dhalika, kwa ajili ya hiyo ghera yake, harrama alfawahisha, ameharimisha machafu. Hataki, ni ghera ile, wivu. Kwa nini mfanye hivi? Mafahamu, wivu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma dhahara minha wa ma batana. Mafahamu, wala ahadun ahabbu ala almadhi, wala hakuna zaidi apendao kusifiwa kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ajli dhalika madaha nafsahu Allah, kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu amejisifu mwenyewe. Mfahamu, ana kadhaa ana kadhaa ana kadhaa, kajisifu Allah. Mfahamu eh? Kaipa na sifa za utukufu za ukubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kujisifu ni ujubi na ria hiyo. Mfahamu eh? Wadhihin. Kisha akasema wala ahadun ahab ilayhi aludhru, mfahamu, wala hakuna mtu apendao sana udhuru. Mfahamu udhuru maana, mfahamu kutoa udhuru sio ukampatiliza, mafahamu wadhihin, ajiweka haraka haraka kuelekea, sio kampa udhuru mtu Mungu ukamtolea udhuru kadha kadha, hakuna. Basi yeye ni bora zaidi Mwenyezi Mungu wa hilo. Min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, arsala rusulahu Allah. Mafahamu, tumeelewana vizuri eh? Mafahamu kwa nini kukimbia huna udhuru sio ukamtolea udhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu Ta'ala siku ya Kiyama. Mafahamu, kwa ajili ya hilo kukimbia huna udhuru ndio arsala rusulahu, akatuma mitume yake. Mafahamu, wa anzala kutubahu, na akateremsha vitabu vyake. Mafahamu wadhihin. Na hii lisikome kwa mitume kazi hii ya tabishiri wal indhari, bali endelee kwa wale wafuasi wake kama namna walokuwa ni mitume ya zamani huko, na ukiachia wale wakiendelea nayo. Kama sisi tumeachiwa Mtume Muhammad ni mubashiran wa mundhiran, lakini watu wake nao wakaendelea zile, wakaendeleza laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kumfuata mtume manake na kueneza yale mambo ya Mtume Muhammad. Na ndio maana wakayapokea ashabi Rasulillah, masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa nao ni mubashirina wa mundhirina. Wakaja jailan baada jailin baada jailin mpaka ikatufikia na sisi hapa kutoka kwa wao. Kwa hiyo na sisi tuwe katika nini? Mubashirina wa mundhirina. Baada ya kupata sisi bishara, baada ya kupata sisi indhari, na sisi ni watu tuwe ni mubashirina wa mundhirina. Hii ni kazi, mafahamu, ni kazi kwetu sisi. Waltakum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mafahamu, kila mmoja ashike kwa njia yake. Mafahamu, mwenye elimu afanye tabishiri na idhari kwa elimu yake, mwenye mali atoe tabishiri na idhari kwa mali yake, kwa kujenga, kwa kufanya hivyo. Mafahamu, ili tabishiri na idhari ziendelee kabisa, fikra, mawazo. Mafahamu. Wa kana Allahu azizan hakima, uwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi mwenye nguvu, hashindwi na kitu chochote. Mafahamu, katika jambo lake lolote. Mafahamu, na katika jambo lake hilo ni hao kwa tumiliza mitume, ni hakiman, tena mwenye hikma. Wa kana Allah, lakini Allahu sio ndio, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika, kama tulidea mafahamu, wao walikuwa hawataki kumshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye ni kwamba nani ni mtume. Mafahamu, lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu yashhadu, anashuhudia, anaona, anashuhudia, kumshuhudia wewe Mtume Muhammad, bima anzala ilaika, kwa kile ambacho kwamba alokuteremshia wewe. Mafahamu, lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu yashhadu, anakushahidia wewe Mtume Muhammad, Bima anzala ilaika, kwa kile ambacho kwamba alikuteremshia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ilikuja katika hadithi ikisema saala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, aliuliza Mtume alyahuda, kumuuliza nani? Yahudi, anubuwatihi, na utumi wake, mimi anikubali ni mtumi au si mtumi? Fa ankarahu, akakanusha. Hina qala, na katika riwaya tena nasema hina qala nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam lilyahudi, kuambia Mayahudi, antum tashhaduna, nyinyi mwashuhudilia, nyinyi Mayahudi ahlul kitabi mwashuhudilia, bi anni, kwamba mimi madhkurun fi kutubikum, nimetajwa katika vitabu vyenu. Faqalu, wakasema pale pale mbele ya Mtume, la nashhadu bidhalika. Allahu akbar. Mafahamu, sisi hatushuhudilii kabisa hilo, hatulijui kwetu, hakuna katika vitabu vyetu jambo kama hili. Wama na'lamu, na wala hatujui sisi, kwa kuwa kuna binadamu yote min basharin, binadamu yoyote au Allahu amezompekea Mwenyezi Mungu uhai wahyi baada Musa, hakuna. Allahu akbar. Tena umkabili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mafahamu. Basi ndio Mwenyezi Mungu amwambia wadhihin, lakini lahu, kama wao hawakushuhudia, hawakuamini, hawaambii kweli, wamefita fita bima anzala ilaika, Mwenyezi Mungu anakushuhudia. Tena Mwenyezi Mungu anzalahu biilmihi, mafahamu, ameteremsha, mafahamu, wadhihin wadhihin, uno wahi kwako, mafahamu, biilmihi, kwa ujuzi wake, mafahamu, anajua kwamba wewe una haki, ni haki ya kuteremshiwa kitu kama hiki. Anzalahu wa huwa alimun bi annaka ahlun liinzalihi, mafahamu, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni haki ya kuteremshiwa kitu kama hiki ambacho kwamba nawe ni Qur'ani. Wawache hao ambao kwamba wao wanaficha ficha, mafahamu, wadhihin, sifa zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawataki kuzitoa, kueleza haki, kueleza usawa, bali mafahamu wanaficha ficha ili wasikose. Leo watakosa hadhi. Lao wakikubali wewe Mtume subhanallah sallallahu alaihi wasallam, wao ni watu ambao kama wategemewa na watu wao. Wazi na kipata thamanan qalila, liyashtaru bihi thamanan qalila, mafahamu, wakinunua nunua nao thamanan qalila, kwa kule kutukuzwa na wale wanapata chochote shekhe. Allahu akbar. Mafahamu, samani shekhe, ndio hii tulizungumza juzi. Mafahamu, mashekhe sisi wa kisasa tunaitumia dini yetu kwa dunia. Sisi mashekhe wa kisasa tunaitumia dini yetu kwa dunia. Mashekhe wa zamani walikitumia dini na ile dunia wakaitia kwenye dini. Mafahamu, nafikiri mmenifahamu vizuri. Sisi mashekhe wa kisasa tulioko sasa, mashekhe wa kisasa walioko, mafahamu, yu'thiruna alhayata ad-dunya, mafahamu, bali tu'thiruna alhayata ad-dunya wa yaktumuna, wakifita. Na ndio hawa walikuwa wakifisha kuhofia ezi isiwaondoshe. Na wakati mwingine uweza ukaita sherehe mbali ya jongo jongo ile mambo yako, ukafanya taawili ukaenda kwingine kabisa huko, mafahamu, taawili kwa sababu ya lengo lako we shekhe, mafahamu. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, utapelekwa kwake yeye na wewe utasimamishwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na msimamo wa ukweli, kuwa na msimamo wa haki, mafahamu, isighuri ulimwengu, isikubabishe babaishe ulimwengu, mafahamu. Hii ni kitu cha kupita habibi, mafahamu, wadhihin. Kuwa na qanaa, kuwa na tosheka, na hasa sasa wewe mtu wa elimu, mtu wa dini, misukosuko itakupata, balaa zitakupata, shida shida maisha pia itakuja, mafahamu. Kuwa na msimamo vile vile, Mwenyezi Mungu anakuonda. Idha ahabba Allahu qauman ibtalau, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawaonja onja. Wewe ni kipendi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi usiapuke kule kuwa kipendi cha Mungu, sio ukaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na msimamo wa haki na ukweli, Huangalii lolote ila kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mfahamu? Ma ni fa'ilu lakini majruru biharfi ba'in zaid. Mafahamu? Ba'in zaid, hiyo ni zaid. Wa kafa billahi shahida, yatosheleza kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushuhudia. Mafahamu? Innal ladhina kafaru, tuangalia, innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah qad dhallu dhalalan ba'ida. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba kafaru, walokanusha, mafahamu, kumkanusha mtumi, kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaddu, wakakingiwiza, mafahamu, wakaziwia, mafahamu kwa lugha nyepesi, wakaziwilia an sabilillah, kuziwilia na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kwanza wao wakakanusha, kisha baada ya kukanusha wao wakaziwilia na ile njia Mungu watu wasiende. Mfahamu? Wasaddu an sabilillah, wasiende katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Wakasimama sawa sawa, kwa sababu wasimfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu hao wenye mwenendo kama hao, mafahamu, wao wenyewe wakakanusha, kisha wakawa wanawazia watu wangie katika ule ukanusho wao pia, wasiende kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad ni hakika, hapana shaka, litahqiqi habibi, mafahamu, hakuna mushkil. Qad dhallu, hao wameshapotea, mafahamu, tena dhalalan, mapotezo, mafahamu, masdar, Qad dhallu dhalalan ba'idan, naati ya dhalala, mafahamu, mapotezo haya ya mbali sana, hata kurudi kwao ni tabu sana, mafahamu, mapotezo naati ya dhalala, mafahamu, mapotezo yao ni ya mbali, kupotea kwao mapotea mbali sana, hata kurudi kutakuwa na taabu, sio mngamdhalalan kariba. Mafahamu? Hapa atueleza vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabia za Mayahudi, sura walizivyo, mafahamu, baada ya kueleza kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafahamu, na kumshuhudilia Mtume, mafahamu, kwamba wao kumwambia Mtume, sisi hatukushuhudiliwe kabisa kama wewe ni mtume, hatukujui kama hata katika vitabu vyetu. Na zamani walikuwa wakanu yastaftihuna, wakitaka fathi katika vita vyao kabla ya kuja Mtume Muhammad, wakitaka fathi kitawasal na Mtume Muhammad, hao Mayahudi, sababu wamjua, yaarifuna, katika aya imetuambia walikimjua Mtume zaidi ya kuwajua watoto wao, mafahamu, abnaahum, namna walikimweleza Mtume, walikimjua Mtume mpaka wakiwaambia Maausi kule na Makhazraj, ngojeni atatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atakuja sawa, tutapiga vita tuwatoe wenyewe, karibu atakuja, karibu atakuja. Mfahamu, alipokuja Mtume baadaye kafaru, walamma jahum ma'arafu kafaru bihi, mfahamu, walipojia wale ambao kwamba ule kile kitu ambacho kama wakijua siku zote wakitaka na fathi kwa Mtume Muhammad, e Mola tupe fathi, mafahamu, tupe ushindi kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi watu wa tarika tunayo hayo, lakini wengine wazi, mafahamu, sasa na tunayo hayo mambo ya tawassul, sisi tunayo, ingawa tunaambiwa ni makhurafi. Hiyo umesikia, mafahamu, nimejibiwa leo mimi, mafahamu, na kina nani wale, nani mafuta, kina mafuta, sijui kina mafuta huko Tanga huko, makazi yao ni radi wao, khurafi au makhurafi hao, mafahamu, Sisi kazi yetu makhurafi, mafahamu. Nilizungumza nini sijui, Wahabi, kuwaita mawahabi, ati ni na maiti kama usikia wasikii pia, kwa hivyo nikajibiwa makhurafi hawa bana, mafahamu, msimamo na ile kwamba mawahabi, kuwaita mawahabi, aye, mafahamu, Ansarullah, si Ansaru Sunna. Waona Ansaru Sunna umeipata wapi? Ni bid'a hiyo, wa kullu bid'atin dhalal. Lakini mimi nasema siku zote mawahabi hawapingi bid'a. Mimi sikubali mtu kuniambia mawahabi wapinga bid'a. Mimi sikubali mawahabi kama wapinga bid'a kabisa mimi, lakini msimamo wangu mawahabi hawataki watu.
Wengine wafanye, wao wanafaa kufanya. Hii ndio lugha yangu tafsiri, kwa sababu ile Qur'ani imeshukia wao na mafahamu ya Qur'ani yote iko kwao. Unafahamu eh? Na ile Qur'ani imeshukia wao na mafumu yote ya Qur'ani wako kwao na tawili zote za Qur'ani ziko kwao, lakini yoyote hafai. Tumefahamiana masala kwa wewe ukizua bida hufai, lakini yeye akizua bida yafaa, kwa sababu yeye Qur'ani yake kateremshwa yeye, mafahamu eh? Hakuteremshwa wewe, wala wewe huna fahamu ya kujua Qur'ani. Qur'ani ni yeye peke yake, alwahabiyuna. Unafahamu eh? Sasa ni wanaogopa alwahabiyuna. Sasa Muhammad Sheikh Said asema sababu hudhika nini? Si kama ni Imamu Shafi'i, ama Shafi'i hawa ni Hanbali, hawa ni Maliki, mafahamu na Wahabi si nini na nini kuudhika ndio karibu, mafahamu eh? Wanaudhika sana ni Wahabi. Ukiwaita mawahabi wanaudhika sana habibi, mafahamu eh? Wataka Ansari Sunna, mafahamu eh? Sababu wao ndio wamenusuru sunna. Hiyo Ansari Sunna ni bid'a, wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin bid'a. Hiyo Ansari Sunna ni bid'a, umeipata wapi? Kwa hadithi gani? Kwa aya gani? Mfahamu eh? Hii tamko la Ansari Sunna walipata wapi? Hii tamko la Ansari Sunna walipata wapi? Kwenye Qur'ani, kwenye hadithi. Na wao wametuambia haifai kufuatwa ila Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Afadhali kama alisema Sayyid amesema Ansarullah iliyoko ndani ya Qur'ani, umefahamu ile Ansarullah. Wa idh qala Isa lihawariyina, so man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Umeona hilo lipo hapo ndani ya Qur'an. Ungalijiita Ansarullah yangalikuwa wamefuata kitabu Allah, lakini Ansari Sunna hamna ndani ya Qur'ani, hamna ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umefahamiana vizuri eh? Basi hapa tutakoma insha Allah taala. Samahani sana, mapokuwa ni aya moja na mbili, lakini almuhimu yatosha. Fahamu kuambiana mamili na matatu, basi tukaongozana insha Allah.